Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusikia maneno mazuri, maneno ya faida, maneno ya kutupa imani na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yetu yatakuwa ni machache. Mara hii risala na ujumbe na message tuliokuja nayo Mwanza ni hii. Riadha, nataka kuzungumza mambo matatu kwa ufupi tu: afia, baraka, amani. Afia, baraka, amani. Mzee Imam Rai alisema hawa walikuwa ni majina ya watu, kuna mtu akiitwa Afia, mwingine akiitwa Baraka, mwingine, lakini maskini wote wamekufa hawa. Watu wamekufa hawa, Afia na Baraka na Amani, na hizo Afia na Baraka na Amani pia zimekufa kwetu. Ndio Said Hassan Badawi alikuwa na kasida imetoka katika makamu, mikono yetu Rasuli itani yote miwili twaitaraji kabuli na afia na baraka kwa Hasani na Huseni, zipendi zako amin. Hapa twaomba amani, sitedua maana jua kuna fikra hapa kwamba zinaingia watu, ukisema mambo amani kama mambo serikali bwana. La, serikali si amani, serikali wewe. Ile serikali huitetea hiyo amani upate wewe, na wewe ndio mwenye kuleta amani, na wewe ndio mwenye kuleta vita. Na amani ndio sifa ya waumini. Waumini ni watu wa amani. Utaona katika mtume alikuwa akitawali nchi zisizokuwa za Kiislamu, lakini akitawali kwa amani. Kwa nini nafikiri mtume alitoa jeshi, alitoa maswahaba Makka, Makka baladullah, akawapeleka mpaka Habasha. Ataka nini Habasha? Kuna nini Habasha? Kuzuri Habasha kuna senti. Asema kule Habasha kuna mfalme hadhulumu watu, na kule Habasha kuna amani, Ethiopia. Kwa hivyo ni baraka ikaonyesha kwa sisi wa Afrika watu wa amani, mpaka mtume akatoa maswahaba wake akawaleta Ethiopia.
Salu ala nabi.
Ndio tunaona Ethiopia imepata baraka. Mikutano mingi ya amani hufanya Ethiopia kwa sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maswahaba wakaleta Ethiopia kwa sababu ya amani, na amani ndio imekusanya hapa. Lao kama si amani hapa tungekusanyika, ungeweza kufika wewe? Na amani haiji mpaka kwa uaminifu na uadilifu. Nchi ikiwa uaminifu na uadilifu, amani. Lakini kama nchi haina uaminifu, haina uadilifu, basi amani hakuna. Na tusiombe kukosekana amani. Kukosekana amani tutaumia jamani. Angalieni nchi za majirani za vita, angalieni nchi za nje, angalieni Kashmir, angalieni India, angalieni Suria, angalieni Pakistan, angalieni kote hawana raha. Watu mara wako katika musabaka, muda bomu limerushwa, kukosekana amani. Wako watu wako msikitini, kumekosekana. Kwa hivyo amani, na Waswahili wakwambia amani haiji mpaka kwa ncha ya upanga. Ule amani ukitaka mwingine mpaka uwe mkali, ndio ile amani patikana. Na sisi watoto tusidanganye tukakoseshwa amani. Na kwa watoto wa siku hizi udanganya, wakapawa hela, fanyeni jihadi, fanyeni shababu, wakakosa amani. Wao wakosa amani na wazazi wao pia wakosa amani. Na nchi ikiwa na amani ndio ina raha. Kukikosekana amani, hakuna shule, hakuna biashara, hakuna usafiri, hakuna kila kitu kitavunjika kukosekana amani. Na kila kitu kitakuwa sawa kusipata amani. Na amani ndio inaleta maendeleo, na kukosa amani ndio inakosesha maendeleo. Kwa hivyo utaona mitume wamekuja kuleta amani. Mwenyezi Mungu alipoona amani atamleta Mahdi imaman adilan, atakuja kuleta amani. Maana Mwenyezi Mungu atamleta Mahdi kuleta amani, atamleta Nabii Isa kuleta amani. Kwa hivyo amani, na amani ndio ya mtume. Huwezi kumsalia mtume mpaka umpe na amani, sallallahu alaihi wasallam na amani. Kwa hivyo sisi Waislamu ni watu wa amani, wa kupenda amani, wa kujenga amani, na ndio usalama wetu sisi. Na ile amani ikija kwa binadamu, basi hata kwa hayawani pia hupatikana amani.
Allah.
Na imani amani kusikana binadamu basi hata hayawani ukosa. Wakati wa Umar bin Abdul Aziz kulikuwa na amani ajabu sana, mpaka ule mbwa mwitu alikuwa akitunga kondoo wala hawali kondoo, waangalia tu mbwa tu. Ule mtunga akaona ule kondoo hawaliwi na mbwa mwitu. Mida siku hiyo akaona mbwa mwitu amemla kondoo, akasema mwenye amani amekosekana hapa. Ikichunguzwa kumbe Umar bin Abdul Aziz amekufa. Ule mwenye amani kukosekana, mbwa mwitu ndo amekula kondoo. Na ile amani ni viongozi. Kila kiongozi atakalete amani. Ikiwa ni mwalimu, ni mudiri, ulete amani. Ikiwa ni imamu, ulete amani. Ikiwa ni headmaster, ulete amani. Ikiwa ni meneja, ulete amani. Ikiwa ni waziri, ulete amani. Ikiwa wale viongozi ndio wanaoharibu amani, wale viongozi ndio wanaoweka amani. Kwa hiyo muhimu sana wale viongozi wao wawe na amani, na amani ndio itakuja, kwa sababu sisi tuwafuata wao. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun. Hiyo ni amani kwa ufupi. Ingine ni afya. Hakuna kitu kikubwa kama afya. Mtume asema sallallahu al-afwa wal afya, muombeni Mungu msamaha na afya. Na afya hakuna tena, kila mtu mgonjwa, kama tulivyoambiwa na Ustadh Ali Hassan, kila mtu ana magonjwa. Hawa magonjwa utaona hata ni ajabu, wengine wana pressure ya kupanda, wengine wana pressure ya kushuka, wengine wana sukari ya kupanda. Ikipanda balaa, ikishuka balua.
Muhammad.
Pressure ni maradhi mengi yanayojulikana, yasiyojulikana, yenye dawa, yasiokuwa na dawa, magonjwa. Tumekuwa sisi tuishi kwa magonjwa, wedha bia yetu ya magonjwa, vyakula tunavyokula vya magonjwa, mambo yanayotupata ya magonjwa, dhiki zinazotupata ni magonjwa, hamu yanayopata magonjwa. Imekuwa kila mtu siko. Mbona watu wa zamani walikuwa hawana? Watu wa zamani wakila, watu wa zamani walikuwa na nguvu, lakini sisi kila mtu. Sasa imekuwa biashara kubwa ni makemesti, maduka ya dawa. Tena hapa Tanzania dawa baridi, si kuna dawa moto, zote ziko kwenye makemesti. Watu wagonjwa. Kuna wengine utembea na madawa mifukoni mwao. Kuna wengine ukienda kwao majumbani kwao, katika dirisha ukiona zile dawa utafikiria labda duka la dawa, kumbe dawa yeye uuza. Dawa hii, dawa hii. Dawa kuteremsha pressure, dawa kupandisha sukari. Sasa fanyaje? Ikipanda mbala, ikipanda, ikishuka mbala. Za kula imekuwa hata tu. Kila sukari utashika na sukari. Ukila chumvi utashika na pressure. Ukila mafuta utakosoa. Hasa tufanye nini sisi? Leo hapo hakuna biashara kubwa kama makemesi. Ndio ukamwona ndugu yangu kipenzi changu Hassan Kabeke apigania hospitali zijengwe kwa sababu ya afya.
Salie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa sababu zijengwe hospitali zetu za Waislamu, za wilaya, tapata takfifu sisi. Kama wao leo hospitali zao wao pata takfifu, na zetu tutapata takfifu. Leo kwa hospitali ya wilaya, bwana mimi nitoa mchango wangu, nitoa bilioni 10, mbona mwanigonga? Maana hospitali zimekuwa hugonga. Leo kwa hospitali utapabili mpaka utashona kisunzi. Kuna mmoja kwetu Msomali, mtoto wake alikuwa mgonjwa hospitali zenye senti, kuna hospitali ina Aga Khan hizo basi. Yani bili hata ni ajabu. Kutia guu tu pale ni 50,000, kutia guu tu hospitali nyingine. Ile kuna sura za daktari tu 7,000, 140,000 na 40,000. Kumuona huyu daktari, cha mengine baadaye atazungumza. Huyo bwana mtoto wake akafa hospitali. Alipokufa akaambiwa bili kubwa, akaba kwa sema madaktari, huyu maiti mtukue nyinyi, mimi kwa hela. Niwape pesa kisha kwa sababu ya maiti na mtu wangu amekufa, basi mtukue nyinyi. Kisha ndege sasa. Yule daktari bwana huyo hafai huyo. Ikabidi ampe bure yule. Maana kumuuza maiti sasa kula mwanae. Ngasa amepona, akipona sahali. Lakini mtu akufa. Kwa hivyo ile afia hakuna. Na afia huwezi kujua thamani ya afia mpaka uwe mgonjwa. Na yule afia, ule mgonjwa ndo anao afia. Lakini mwenye afia hiyo ni afia, ndo ajabu.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Wewe huwezi kuona afia, lakini kwa mgonjwa utaiona. Kumbe kuna afia. Wewe una meno mangapi hapa? Meno 32. Hata utambue hula kweli kweli. Ukilala hindi ile mpaka kile kigucha chake pia ukitafuna wakini. Lakini siku jino moja litakapokuuma Hapo ndo utajua ni mchana ama ni usiku. Utajua mdomo ufungue ama ufunge. Utajua ulale upande huno ama upande huno. Utashindwa, hulali, huamki. Sio kama yule mtu mmoja alikwenda kutoa meno, kaenda kwa daktari wa meno, akaambia kutoa meno ni ngapi? Akaambia kama 100, kama mfano 2000. Akaambia kutoa jino moja 2000. Je, ningetaka kutoa yote? Akaambia bei yetu ni price. Yaani bei moja tu. Ukitoa moja ni 2000, ukitoa yote 2000. Kumbe rahisi, basi nitoeni yote haya. Akaanza kutoa yote. Mwingine alikuwa anatoa meno alikataa kulipa, akamwambia kwa nini nitakulipa? Akasema nitalipa vipi mimi? Jino mlitupa nyinyi, shamba lipe nyinyi. Rudisheni basi. Afya kitu kikubwa bwana. Mmoja alikuwa na hospitali, akasema tumbo laniuma. Jamaa kama tumbo kama asema nikula mkate umeteketea, mkate umeteketea kwa upija. Ule daktari akamwambia umekula nini? Mkate umeteketea. Umeona? Umeona umeona hivyo. Akamwambia dawa yako upake wanja katika maji. Wanja. Kwa sababu mara nyingine usiletee mkate wa kuteketea. Umekula mkate wa kuteketea, tumbo litakupeleka tu wewe. Kwa hivyo afya. Na afya ndio binadamu kama hana afya, hata kama ana pesa ngapi hazina maana.
Allahu Akbar.
Binadamu kama hana afya, hata kama ana cheo gani hana raha. Aki afya bwana. Wewe huna afya utakuwa huli chochote. Mkate brown bread. Mboga haina chumvi, haina sukari. Haya sina. Safia bwana. Hichi huli, hichi ukienda hoteli wewe mpaka leo keshia atashangaa, husa nifanye nini huyu? Kila chakula uliza ambaye hakuna. Unasema nataka chips za kuchemsha, hakuna chips za kuchemsha. Sasa ndio nataka mboga za kukanga, kuna mboga za kukanga, mchicha kukanga, sasa utafanya nini? Kwa hiyo ukiwa na afya ndio muhimu. Mmoja tajiri alikuwa na dereva wake, akamwambia twende hoteli tukale. Ule dereva akaenda kala pale hoteli. Tajiri akamwambia dereva, agizia unachotaka. Ule dereva akagizia, akagizia, kapiga vizuri. Unajua tena jamaa akipata bure, ukipata ile bei na rehe basi ni mshuko hivi. Piga vizuri, akazila vizuri. Ule tajiri amekuuliza kuna mboga ya kukaa, mboga kuchemsha, isiyotiwa chumvi, kuna akaambia hakuna, akaambia wewe dereva, wewe ndio kwa tajiri, mimi nimekuwa maskini. Akaambia kwani, akaambia umejilia utakavyo, lakini mimi sina chakula. Na ndio biashara kubwa utaona wenye dawa ndio hivi. Na magonjwa ndio utaona Mtume kila saa akiomba dua, Allahumma afini fi sami, Allahumma afini fi basari, Allahumma afini fi badani.
Allah.
Mungu nipe afya katika mwili, nipe afya katika masikio, nipe afya katika macho. Na ugonjwa ni mtihani wa Mungu. Idha habba Allahu qauman nibtala. Mungu akiwapenda watu huwaonja kwa mtihani. Unajua wakati mmoja Mtume alikataa kumuoa mwanamke. Mtume alikuwa anataka kumuoa mwanamke. Wale watu wa Mungu wa mke wakamwambia Mtume, tutakuongezea mahari. Akaambia kwa sababu gani? Akaambia kwa sababu mtoto wetu wa kike hajaugua hata siku moja. Toka azaliwe hata kichwa hakijamuuma. Mtume akamwambia huyu hana kheri kwa Mungu. Kwa hivyo sina haja naye. Wala hatukwambii hivyo ndio kwa mgonjwa shekhe, ukanasi wewe. Umeoa, ile bahati mbaya imefika, basi tena itakuwa ni majaliwa sasa haya. Lakini afya na afya ni kuitunga, ile afya itaka kutunga. Na kuna vitu fulani ambao kwamba vatunga ni muhimu sana katika afya. Ule zakula vizuri, ulale mahali pazuri, utembee vizuri, unwe vizuri. Yani ile afya itaka kutungwa. Usipoitunga ile afya utaikosa, na ukikosa umeikosa. Na ndio katika neema kubwa za peponi, la yamrudhuna, watu wa peponi hawashikwi na ugonjwa, ndio raha yao. Na ukiwa mgonjwa, idha maritu fawashfini, ukiwa mgonjwa Mwenyezi Mungu dawa haikupoziwa, ni Mungu ndio kupozaye. Ndio wakati mmoja Nabii Musa alikuwa mgonjwa, ana jino. Akazungumza Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, jino la niuma. Mwenyezi Mungu akamwambia kuna majani haya, rui la shijari wanakubali, iko dawa ya meno. Kwa hivyo Nabii Musa akaambiwa na Mwenyezi Mungu, katika miti haya kuna majani fulani ukiuma tu wewe basi jino litakuwa. Na Ruya nafikiri ajua dawa hiyo. Nabii Musa akachukua ile jani akatafuna, akatafuna, akapoa. Alipopoa siku baada ya muda fulani jino likamuuma tena, sema ngoja nikachukue ile jani.
Akaenda kuchukua ile jani, jino halikupoa. Akamwambia, ya Rabbi, siku fulani nilikuja nikakwambia jino la nyuma, ukaniambia nitukue jani fulani. Mimi nikaona ni dawa, mbona nimekwenda mara pili sikupoa? Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, sikiza bana, nipozae ni mimi, wa idha maritu fa huwa yashfini, si dawa, dawa haipozi, Mungu ndio apozao. Akamwambia basi kuna maana gani tutumia dawa? Akasema manake wale madaktari wapate hela.
Sallu ala nabi.
Umefahamu? Maana yake nini? Daktari wapate hela. Kwa hivyo zichukue. Leo angalia ulimwengu ulivyoharibika, leo mpaka vyakula papigwa sindano. Mbuzi ana sindano, kuku ana sindano, mpaka kitunguu pia kina sindano. Karoti ana, hujaona? Kwani hivi vitu vya kawaida, si vitu vya kawaida hizi bwana. Ati kuku wiki mbili tu ashakuwa mkubwa, si sindano, sindano furisha. Na ukimwacha kuku ule atapasuka. Utakuja kuona viazi, utaona kiazi kama kichwa chako, kuna kiazi gani kwa kichwa chako? Kumbe kimepigwa sindano kile kiazi. Utaona kitu hizi za kula zenyewe za tudhuru sisi. Kwa hiyo kitu muhimu, Mungu atupe afya na uzima, baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ningeeleza baraka, lakini tunaona wakati sisi hatujachoka na tuna safari bado, lakini tunaona tusiwachoshe nyinyi, lakini inshallah lakini tumalize baraka kisha basi ndio haya, tumeambiwa tumalize baraka, afia, amani, baraka. Baraka ziko na wenye baraka wako, lakini kwa sasa baraka hakuna tena, na baraka hakuna tena, utaona maisha yalivyokuwa magumu. Zamani pesa kidogo weza kununua chakula ukala asubuhi na mchana, lakini sasa, hebu sasa nenda sokoni chukua 20,000 tu, huna utakachokununua. Lakini zamani 1,000 itatosha. Kwani zamani kulikuwa na nini? Sasa hakuna. Zamani kulikuwa na baraka, watu wana baraka, lakini sasa hakuna baraka. Sababu kuna baraka, hakuna swala, hakuna Qur'ani, hakuna Mungu, yani hakuna tuhitaji Mungu majumbani. Lakini baraka tukistaka, na baraka ziko kila upande. Kuna baraka ya elimu, kuna wengine husoma wakapata baraka ya kusoma, kuna wengine husomesha wakapata baraka ya kusomesha. Baraka ya kusomesha nini? Wasomeshao wakajua, wasomeshao wakamaliza kusoma, wasomeshao wakaenda kusomesha, ndio baraka. Lakini maskini walimu wengine miaka 20 mtoto hajahitimu juzu, mswahafu atahitimu miaka mingapi? Hakuna natija. Pengine mwalimu mwenyewe, kuna mtu ni mwalimu, ni mudiri hasa, juzu ya ama yenyewe iponda, juzu ya ama yenyewe mswahafu. Baraka hiyo, baraka hakuna, ilmu hakuna, imekosekana baraka. Itakuwa kama ule mtu mmoja alikwenda kumwona mtu adhini msikitini, adhani ameandika kwenye karatasi, adhani fikiria, Allahu akbar, Allahu akbar. Sikio kwa bahati mbaya karatasi kaja karuka kwa upepo, sio zinajua. Basi pale kwenda adhani, twara al-qirtas, twara al-qirtas, karatasi imeruka, karatasi imeruka, ndio adhani hiyo. Sasa mtu mmoja kama na huyo, mbona huyo wasoma adhani kwenye karatasi? Akamwambia muadhini, salala, adhani mpaka angalia kwenye karatasi. Akaambia kamuulize kadhi, kamuulize kadhi. Kadhi ana nini? Akamwambia nenda. Yule bwana kanatoka ofisi ya kadhi, ingia kwa kadhi, Maulana kadhi, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi alinyamaza kimya, akasimama, akaangalia faili, akachukua, akachekura, wa alaykum salam. Ile alaykum salam angalia kwenye faili. Baraka iko katika msikiti, baraka iko katika wakati. Unaweza kuwa kupata wakati ukaona baraka na wewe. Baraka ya watoto, unaweza kupata watoto kana baraka. Unaweza kupata watoto kama vijana, unaweza kupata watoto kama vijini pia unaweza kupata. Akakupeleka mbio mpaka kutoa nywele nyeupe. Ukimtoa huyu polisi, huyu ashashikwa na mzee wa mtaa. Ukimtoa huyu, dhiki zimekuingia wewe. Maka ungojea tu sasa sasa. Kama zile hati ya nyumba zote ushaziweka ninio, umeweka rahani kotini huko. Kukosa baraka. Watoto kama hakusikizi hawana baraka. Ndio sasa wewe kuadhiniwa maana amekosa baraka. Kwa hiyo pengine za kuwa na watoto kani baraka na watoto na pesa pia za kuwa nao zikani baraka.
Na pesa zikuwa nazo, kasema kuna watu wana hela kweli kweli, lakini hela zao hazina baraka. Kwa nini hazina baraka? Sababu hawatoi, wagumu. Anfiq unfiq alayka, toa nitakupa. Mwenyezi Mungu akwambia tit for tat. Ukitaka Mungu akupe na wewe mpe, lakini wewe asinyima tu. Wengine usiweka sumu ya Dajjal au mwekea Yajuju na Majuju. Wengine Mungu hapa pesa lakini hazina maana kwa inna Allah yuhibbu an yara athara ni'mati ala abdi muslim. Mungu apenda akikupa neema akuone nayo, akuone umevaa kofia mzuri, umevaa kanzu mzuri, una gari mzuri, una nyumba mzuri, eh? Umesoma milango ya maulidi yote. Unajua kusoma milango ya maulidi? Kuna wengine wanasoma mlango mmoja mtadiu siku zote. Kuna bado pia, kuna wale marada, kuna wale matama. Kama umeelewa, kama ukuelewa basi uulize wewe elewa. Kwa hiyo sikia Ustadh Badel, usome milango yote minne. Kwa Mwenyezi Mungu akikupa pesa akuone nazo. Na Mungu akikuona ndio furahika. Lakini mwana pesa lakini wewe uzinyima tu. Maskini wengine na pesa hata hawatambui bwana. Kengali kofia hizo utafikiri ni mwana ng'ombe katema ndio ivae. Kanzu imetoka kwenye mfuko wa mahamri ndio ivae. Gari lake ni hilo. Ukitaka kupita kwenye mlango mpaka kupita kwenye bushi ndio kwenye mlango. Basi usitengeze ndo mlango wewe. Gari yake haitoki gereji siku zote. Siku zote iko gereji tengeza. Mpaka ile fundi gereji ashajua huyo mzee naye. Utafikiri ni mtu mzima wale miaka 100 hatoki hospitali. Kama ulivyosema Dar es Salaam, kuna gari nyingine zimetajwa katika Qur'ani, tarhaquha imefunika Qatar. Unajua maana Qatar? Hamjui? Ndio hama Qatar, magari makatara. Maana moshi mweusi. Na gari pia mbaya ndio toa moshi mweusi ama sivyo? Likitoka tu hapa, moshi wote hapa.
Sallallahu ala Muhammad.
Lakini huwezi kuzipata baraka mpaka uwapende wenye baraka. Huwezi kuzipata baraka mpaka uwasaidie wenye baraka. Huwezi kuzipata baraka mpaka uwe na pamoja na wenye baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.